Nawatakia Sabato njema watu wa Mungu, na wala tusiogope kumtumikia Bwana kwa sababu kuna faida kubwa. Tafakari maneno haya nami. Nitayainua macho yangu niitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiuache mguu wako usogezwe, asisinzie akulindaye. Naam, hatasinzia wala hatalala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Katika Sabato hii yupo Mungu ambaye ni mlinzi wako. Anasema Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume. Jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Rafiki zangu, katika Sabato hii ya pekee, jipange na jiandae kukutana na Bwana Mungu wako. Tafakari namna alivyokulinda katika wiki nzima na mshukuru kwa sababu ameruhusu uwepo katika Sabato yake takatifu. Katika Hesabu 6:24 anasema Bwana akubarikie na kukulinda, Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Amani ya Bwana ikatawale. Amani ya Bwana ikatawale katika maisha yako. Mithali 2:10, maana hekima itaingia moyoni mwako na maarifa yatakupendeza nafsi yako. Busara itakulinda, ufahamu utakuhifadhi, ili kukuokoa na njia ya uovu na watu wanenao yaliyopotoka. Ninamwomba Bwana alinde ndimi zetu, atulinde kila wakati. Upendo wake ni wa ajabu katika maisha yetu, hivyo tusiruhusu changamoto za dunia zitukatishe tamaa. Mithali 3:25, usiogope hofu ya ghafla, wala uharibifu wa waovu utakapofika. 26, kwa kuwa Bwana atakuwa tumaini lako, naye atakulinda mguu wako usinaswe. 27, usiwanyime watu mema yaliyo haki yao, ikiwa katika uwezo wa mkono wako kuyatenda. 29, usiwaze mabaya juu ya jirani yako ambaye anakaa karibu nawe na kujiona salama. 30, usishindane na mtu bila sababu ikiwa hakukudhuru kwa lolote. Katika Sabato hii tafakari ni mambo mangapi ambayo Bwana amekutendea na ni mangapi ambayo umewatendea wengine. Je, wanaona faida ya kuwa na wewe karibu au wanaona hasara? Lakini kwa sababu unamtumainia Bwana, Bwana akakufanye nguzo kwa wale wanaokutazama, akakufanye msaada ulio karibu kwa wale wenye mahitaji. Lakini jicho lako likamtazame siku zote, naye atakuwa upande wako. Isaya 42:5 anasema, Mungu Bwana anena, yeye aliyeziumba mbingu na kuzitanda, yeye aliyeitandaza nchi na mazao yake, yeye awapaye pumzi watu walio juu yake, yeye awapaye roho wao waendao ndani yake. 6 anasema, mimi Bwana nimekuita katika haki, nami nitakushika mkono na kukulinda na kukutoa uwe agano la watu na nuru ya mataifa. Tumeitwa kuwa nuru kwa wale wanaotuzunguka. Tumeitwa kuwa nuru kwa kanisa hili ambalo Bwana ametuchagua. Tumeitwa kuwa nuru kila wakati. Isaya 41:10, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu. Naam, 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 nitakusaidia. Naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Bwana akakushike mkono katika usiku wa leo. Bwana akakushike mkono katika Sabato ya leo. Bwana akakushike mkono katika mambo yako siku zote, akushike mkono. 13 anasema, kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume, nikikuambia usiogope, mimi nitakusaidia. Usiku wa leo Bwana anataka kunena nawe, na jambo kubwa ni kwamba atakushika mkono na atakwambia usiogope. Ninatamani kushikwa mkono na Bwana katika usiku wa leo.
Amenishika katika wiki nzima, amenisaidia katika wiki nzima, na hata katika Sabato ya leo Bwana atanisaidia. Bwana atakusaidia. Bwana akubariki unapotafakari maneno haya kwa jina la Yesu Kristo. Amina.
Atuongoza kwa mkono mwema, kiongozi wa ajabu. Duniani hakuna kama yeye, rafiki mwenye huruma. Ni wa ajabu ajabu, Mwokozi, Mwokozi wetu, atulinda kwa huruma, atutunza kwa fadhili. Atukuzwe, atukuzwe, jina lake ni kuu. Ni wa ajabu ajabu, Mwokozi, Mwokozi wetu, atulinda kwa huruma, atutunza kwa fadhili. Atukuzwe, atukuzwe, jina lake ni kuu. Atuongoza kwa mkono mwema, tuzimiapo njiani, hutupumzisha kivulini mwake, hutupatia faraja. Ni wa ajabu ajabu, Mwokozi, Mwokozi wetu, atulinda kwa huruma, atutunza kwa fadhili. Atukuzwe, atukuzwe, jina lake ni kuu. Ni wa ajabu ajabu, Mwokozi, Mwokozi wetu, atulinda kwa huruma, atutunza kwa fadhili. Atukuzwe, atukuzwe, jina lake ni kuu. Ni wa ajabu ajabu, Mwokozi, Mwokozi wetu, atulinda kwa huruma, atutunza kwa fadhili. Atukuzwe, atukuzwe,